Kandete oye! Viongozi oye! Nashukuru sana viongozi toka mbali, mimi siwezi kutaja mmoja mmoja. Mimi kero yangu ni hii moja. Mimi naitwa jina langu Esangu Kuli Mwandenga. Kero yangu naweza ni kama narudia au naongezea. Kero yangu kwa sababu mimi mkulima wa chai. Sisi ni wakulima wa chai. Mapato yetu tunategemea kwenye chai, tunasomesha watoto kwa ajili ya chai. Chai imetuletea mambo maendeleo mazuri. Wakati mwingine zamani tulikuwa nauza mahindi, mwingine mwanamke anauza debe mbili, mwanaume anauza debe mbili, nikanunua suruali. Mahindi ndani mwezi wa 4 yameisha. Lakini chai toka ilianza, chai ikafuta mambo hayo, tuliacha kukosana na wanawake ndani. Ukweli uongo? Mimi sina mengi, mimi kero yangu ndio hapo wafanyakazi wapate hela hizo zinatoka wapi? Na wakati sisi ndio tunachuma chai tunapeleka viwandani, sisi tusipate, wafanyakazi ndio wapate. Jamani, hapa nimeshamaliza jamani, kero yangu mkuu wa mkoa, pokea kero yangu. Asanteni, nimeshamaliza.
Upande wa kilimo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru sana. Tumekuwa tukiongea na wewe kwenye simu, na hata kama ukiwa bize, bahati mbaya hujapokea simu, unapiga. Ushukuriwe sana Mkuu wa Mkoa, unatutunza watu wako. Kuhusiana na swala zima la kilimo cha chai, hatuna picha inayoeleweka kwamba hii miche sijui tung'oe, sijui tufanyeje, kwa sababu ukiachana na zoezi la kuchelewa kwa pesa bado hakieleweki. Maana mpaka ikafikia sisi wakulima tuliamua kwamba sasa tutaendelea, kwa sababu chai iko mashambani mwetu, mashambani ya kwetu, tutakuwa tunalalamika swala la bei na kuchelewa kwa pesa, na pia na mambo mengine, na mfumo mzima wa kilimo cha chai sio mzuri, mpaka tumefikia kuto kuchuma chai kwa ujumla. Ni sehemu ambayo sisi kama watu wako tulikuwa tunategemea kipato kutokana na chai. Tunaomba utuambie chochote kuhusiana na zao hili kwamba kuna tung'oe au tupande mazao mengine, au inawezekana hapo baadaye kumpata mwekezaji mwingine ambaye anaweza katufaa ili tuweze kutunza mashamba. Mashamba saizi yametelekezwa, yako polini, mkuu wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli zao la chai limepata changamoto, na hapa tunapozungumza, kama unavyofahamu, mwekezaji wa kwanza ambaye ni kiwanda kile cha Mohammed Enterprise kiliweza kufungwa muda mrefu. Kiwanda ambacho kilikuwa kikitegemewa ni kimoja, ni cha Watco, lakini naye hivi karibuni amefunga kiwanda kile. Lakini serikali haikukaa kimya. Napenda kuwafahamisha wananchi wa Kandete na wakulima wa chai kwa ujumla, baada ya wenzetu wa Watco kupata changamoto ya fedha, serikali imeingilia kati. Najua mnadai labda miezi miwili, na wao wameshaweka ahadi kwa serikali kwamba fedha zile zinalipwa, lakini hatutoweza kumaliza mwezi huu au mwezi unaokuja wa 7, kiwanda kile kitafunguliwa. Serikali kimepata mwekezaji mwingine kikishirikiana na serikali wenyewe. Kwa hiyo chai itaanza kuchukuliwa na wakulima watalipwa fedha yao kupitia mwekezaji huyo mpya. Kwa hiyo swala hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi mwenyewe nilienda wizarani kwa ruhusa yako, nilikutana na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo pamoja na Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi wa bodi ya chai. Kwa hiyo swala hilo wiki hii mkataba unapitiwa juu ya mwekezaji mpya ili wizara pamoja na mwekezaji huyo iweze kukubaliana jinsi ya kuendesha kiwanda kile ili wananchi Wa wilaya ya Rungwe kwa ujumla wake, wakiwepo hao Wakandete, waweze kuendelea na kilimo chao cha chai. Na mimi ni wasii wasing'oe chai zao, kwa sababu pia tunaye mwekezaji Mchina ambaye tayari halmashauri ya Rungwe imempa eneo na sasa hivi ameagiza vifaa vyake kutoka China, ambaye kwenye mwezi wa 7 au wa 8 anakuja kufunga kiwanda kingine kipya, na yeye kuhakikisha kwamba ananunua majani mabichi wakulima ili waweze kuendelea na kilimo chao cha chai.
Chai tayari kiwanda kile wale walikiacha, lakini tushapata mwendeshaji mwingine. Kwa hiyo sasa hivi maana yake bei ya chai itakuwa nzuri tu. Na hapa nimeona hapa message ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anachati na mtendaji mkuu wa chai, bodi ya chai, ambayo kwa namna moja au nyingine wameweka mkakati wa kuhakikisha kwamba chai sasa inakwenda kupata soko ili wananchi waweze kupata unafuu kwenye maisha yao. Zao la chai ni zao la kihistoria kwa upande wa Rungwe, kwa sababu chai imeanza kulimwa toka enzi za mababu na mababu na imesomesha watoto wengi na kumekuwa na manufaa makubwa sana kwenye chai. Na chai ya huku kuna chai ile inaitwa Marafiale, sijui wanasema chai ile ni nzuri, inaongeza nguvu mwilini na inasaidia sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kuwa na chai nzuri pia.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka.